إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، من يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله ربه بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم نجنا وسلمنا من النار يا رب العالمين. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumsalia mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad, sala na salamu zimwende yeye. Ndugu zangu, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu kwa kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani katika kumcha Allah ni tengeneo katika kila jambo. Tukitaka sisi katika mafanikio yetu ya duniani na pia vile vile kesho akhira, basi faalaina bitaqwallahi azza wa jalla, ni jukumu letu sisi kumcha Allah aliyetukuka. Hawakufanikiwa wale waliofanikiwa isipokuwa chanzo chao kichunguza ni ucha Mungu. Hawakupata elimu na kupata wepesi katika kuitafuta elimu isipokuwa chanzo chao ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mcheni Allah, awafundishe Allah tabaraka wa ta'ala. Utapata sahali kubwa mpaka katika kuhifadhi Qur'ani na katika kila jambo kwa ajili ya ucha Mungu. Ndugu zangu katika imani, ningependa kwa muda mfupi huu wa Jumaa ya leo tuishi sote katika unwani ya mada hii ambayo nimeichagua. Nasema kun saliha wa musliha, kuwa mwema na kuwa pia vile vile ni mwenye kusilihisha mwingine. Kuwa mwema wewe mwenyewe na pia vile vile kuwa ni mwenye kusilihisha watoto wako. Kuwa mwema na pia vile vile uwe ni mwenye kusilihisha jamii yako. Kun salihan wa musliha, kuwa mwema na kuwa pia ni mwenye kusilihisha. Ndugu zangu katika imani, hatuna shaka katika imani zetu namna tulivyojawa katika vifua vyetu na akida ambayo ni sahihi. Tulimkubali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika upande wa akida, na pia vile vile tunatakiwa tumkubali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba yeye katika umma huu ndiye aliyekuwa ni mwenye kusilihisha wa mwanzo kabla ya mwingine. Ndugu zangu, tukisoma historia tunapata ya kwamba alitimilizwa katika mji wa Makka, mahala ambapo kulikuwa kumejawa na kila aina ya uchafu, dhulma, shirki, uchafu wa kila sampuli ulikuwepo katika mji wa Makka. Rasulullah alipotimilizwa na Allah tabaraka wa taala na kuteuliwa kama mtume, akaanza kulingania watu na akawa ni mwenye kusilihisha hali za watu, mpaka Maka ikawa inatengenea sehemu baada ya sehemu. Alipokwazika na kupata ugumu kiasi fulani, Allah tabaraka wa taala akamwamrisha kuelekea katika mji wa Madina. Alipofika Madina akafanya vile vile islah, kusuluhisha watu akida zao na kusuluhisha watu matendo yao, mpaka watu wa Madina wakamkubali. Na walipomkubali akarudi tena katika mji wa Maka katika kukamilisha kazi aliyoianza katika mji ule, mpaka Allah akashusha taufiki yake, ikawa miji miwili yote Maka na Madina Ni miji ambao imejaa nuru ya imani, imejaa nuru ya Uislamu, ikawa ni sababu kupitia miji hii kuenea Uislamu katika miji iliyobakia. Ndugu zangu katika imani, tukisoma hadithi ambayo imekuja katika vitabu vingi, mojawapo ikiwa ni Sahihi Muslim, pia vile vile Imam Ahmad akaitoa katika musnadi yake na Imamu Tirmidhi pia vile vile akaitoa katika jamii yake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hiyo, badaa alislamu ghariba wa sayaudu kama badaa ghariba fatuba lilghuraba. Uislamu ulianza kuwa ni mgeni, anasema na utarudi mwisho akhiru zaman kama ulivyokuwa umeanza. Alafu akapeana bishara, akasema bishara njema iwepo kwa wale ambao wataonekana ni wageni katika zama hizo. Masahaba wakauliza, kwa sababu masahaba ni katika watu ambao walikuwa na raghba katika kila jambo ambalo ni la kheri, wao wasifike na wapambike katika kheri hiyo. Wakaona hapa kheri itakuwa kwa wale ambao wataonekana wageni. Akauliza masahaba, manil ghuraba ya Rasulallah, ni kina nani ambao ni wageni ewe mtume wa Allah? Hapa zikaja riwaya nyingi kama tulivyoishiria vitabu mwanzo, ya kwamba wamepata sifa mbalimbali. Miongoni mwa sifa wakasifika kwamba wao ni nizaa min alqabail, ni kipote cha watu ambacho huacha miji yao, huacha watu wao, wakaenda sehemu zingine katika kueneza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaeneza Uislamu, wakaeneza mambo ya kheri. Hao ni ghurabao kama ilivyokuja riwaya. Riwaya nyingine ambao hapa ndio kwenye lengo letu kuu, akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba alladhina yuslihuna ma afsada an-nasu min sunnati, ni wale ambao usilihisha na kurekebisha na kutengeneza yale ambayo watu wameharibu katika nyenendo za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaona hapa kuna utengenezaji ya kwamba Muislamu anatakiwa ajipambe na sifa ya kutengeneza. Bimaana kinyume cha mtu ambaye ni muslih atakuwa huyu ni mufsid. Na kila mtu aliacha amri moja katika amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala ameingia katika ifsadi kadri ya kosa lake ambalo amekwenda kulifanya. Ikiwa uishi vizuri wewe na familia yako, umefanya ifsadi kiasi chako. Ikiwa wewe umekwenda kukata wazazi, umefanya ifsadi kadri yako. Ikiwa wewe una mukhalafa katika maisha yako, mukhalafa wa aina yoyote, utakuwa wewe umefanya ifsadi kadri ya uwezo wako. Kwa hiyo ifsad, kila jambo ambalo ni la makosa linaingia katika ifsad. Kila jambo ambalo limekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala linaingia katika ifsad. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa wajitahidi. Hapa tunapata targhibu ya kwamba Muislamu anatakiwa kihali yoyote kila siku ajitahidi atoke katika ifsadi na aingie katika islah, aingie katika kurekebisha. Umma, ndugu zangu katika imani, unatuhitajia sana sisi, pamoja na kwamba tumekwenda kuyaacha majukumu yetu, tumekwenda kusahau uzito wa majukumu ambayo yako katika umma huu wa Kiislamu. Kila mmoja sasa hivi akawa ni yeye mwenyewe, familia yake, hataki kushughulika na jambo la mtu mwingine, wala hataki kusikia mtu mwingine ana matatizo fulani, yeye akawa ni mwenye kwenda mbio katika kuyatatua matatizo ya mwingine au katika kusilihisha hali za mwingine, ambao hivi ukirudi katika historia unapata kinyume namna yalivyoishi masahaba. Kheri yako ni kheri ya Muislamu, tatizo lako ni tatizo la Muislamu, shida zako ni shida za Waislamu. Hivi ndivyo umma wa mwanzo ulivyolelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mafumu haya yanatakiwa yabebwe na Waislamu. Hebu turudi nyuma miaka 15 nyuma katika hizi jamii zetu ambao twazitambua sisi. Tukirudi Tauba, tukirudi Darul Hijra, tukirudi Tiwi Chai Takwa, tukienda mpaka Shikadabu Furqan, tukienda mpaka Darul Arkam Likoni, unapata hivi vilikuwa ni vitongoji na jamii ambazo zimekwenda kutengenea katika imani na watu wakawa wanajaliana wao kwa wao. Lakini hebu turudi tuwe wa kweli katika jamii zetu. Bali mimi nishawahi mwalimu kumsikia akisimama katika jukwaa akasema, akishiria kituo kimoja katika vituo hivyo akasema, sasa hivi watu waishi tu hapa, lakini hakuna jamii kama jamii, hawaishi kama jamii namna inavyotakiwa watu waishi. Na ni kweli, ukirudi katika jamii nyingi unazipata ziko katika tatizo hili. Ni nani wa kurekebisha hilo?
Ni nani ambaye ataona kuwa kuna tatizo hilo? Ni nani ambaye atakuwa tayari awe wa mwanzo katika kuwa yeye ni musli wa mwanzo kusilihisha matatizo hayo, na watu warudi kama ndugu kama walivyokuwa zamani? Shida yangu ni shida yako, yako ni yangu. Na hivi ndivyo Uislamu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mfano wa Uislamu ni kama jengo, mfano wa Uislamu ni kama kiwiliwili, na hili limekwenda kukosekana, na adui wa Uislamu anasherehekea hili ya kwamba Waislamu wadumu hivyo kuwa wanyonge, wadumu hivyo kuwa hawaelewani, wadumu hivyo wawe kila mmoja na shughuli zake, ili zile nguvu za Uislamu zidhoofike na nguvu za uadui ziwe ni zenye kuzidi kila siku na kuimarika. Waislamu tunatakiwa tuzinduke, tuwe sisi ni funguo katika funguo za kheri na kufuli katika kufuli za shari. Kila mmoja ajihisi ya kwamba ana majukumu katika mujtama. Allah anasema katika Suratul Bakara katika kukemea masala ya uharibifu na masala ya ufisadi, akisema katika kusifu sifa miongoni mwa sifa za wanafiki, akisema Allah tabaraka wa taala, wa idha tawalla saa fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika alhartha wan-nasl, pindi atakapokupatia mgongo, kama alivyotafsiri Imamu At-Tabari rahimallahu katika tafsiri yake akisema, wa idha adbara hadha almunafiq, pindi atakapokupatia mgongo huyu munafik, huenda ukawa unazungumza naye wajhum biwajhi, kwa sura ya furaha na sura ya bashasha na kwa malengo mazuri, lakini katika moyo wake amefisidika. Pindi atakapokupatia mgongo akaelekea, anafanya nini? Saa fil ardi, utembea mbio katika ardhi, na akaenda katika kwa ajili ya kueneza, liyufsida fiha, kwa ajili ya kufisidi. Huenda yale yote ambayo umezungumza naye yakawa hakuna hata moja analizingatia katika moyo wake, bali au auache ule ukweli aende akauzungumze ubaya. Kwa hiyo lengo lake ni ifsad, akawa ni mwenye kufisidi katika ardhi, wayuhlika alhartha wanasla, na pia kufisidi mpaka mimea. Afisidi mimea. Vipi mtu anaweza akaifisidi mimea? Mimea ina njia nyingi sana za kufisidiwa. Unaweza kukata mmea ambao ni mmea ambao una matunda, una mazao, kaukata ukawa umefanya ifsadi. Na pia vile vile unaweza usishike hata panga kukata mti, lakini ukahesabika wewe unafanya ifsadi katika hii mimea. Kivipi? Tukirudi katika Sahihi Muslim tunaambiwa katika hadithi ya Abu Qatada. Abu Qatada anatuambia alisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupitishwa jeneza likipitishwa, akasema mustarihun wa mustarihu minhu, kuna watu wengine ambao wamekufa ni mustarihun na kuna wengine wamekufa ni mustarihu minhu. Masahaba wakawa wanatatizika na lafdhi hizi mbili. Vipi mtu atakufa awe ni mustarih, atapumzika? Ni vipi? Na ni vipi mtu atakufa awe ni mustarihu minhu, watu watapumzika naye? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almu'min, muislamu pindi atakapokufa, yastarihu min nasabi dunia, atastarehe kutokamana na shida za ulimwengu. Ulimwengu una shida za kimaisha, ulimwengu una shida za kijamii, ulimwengu una shida za kibinafsi, ulimwengu una shida mbalimbali. Kwa hiyo mu'min pindi atakapotoweka katika ulimwengu huu atapumzika na hizo shida zote. Lakini yule ambaye wa mustarihu minhu anasema ni alfajiru, idha mata alfajiru, pindi atakapokufa mtu muovu, istaraha minhu alibadu, watapumzika naye waja wa Allah tabaraka wa taala, wadawab, na mpaka wanyama na mpaka mimea na kila kitu. Ndio maana Imamu Nawawi katika sharhi yake ya hadithi hii akasema huenda kupitia makosa ya watu wengine iwe ni sababu ya watu kuzuiliwa mvua kunyesha kwa sababu ya dhulma zinazofanyika au maasia yanayotendeka katika ulimwengu. Watu wamebobea katika shirki, wamebobea katika zina, wamebobea katika madhambi kila aina, iwe ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuzuilia mvua yake. Kwa hiyo waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimea ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inakosa maji kwa sababu yake.
Ndio maana hapa Allah tabaraka wa taala anasema akienda zake, akikupatia mgongo ewe Muhammad, yeye huenda kwa ajili ya kufanya ifsad mimea na pia kizazi. Ndugu zangu katika imani, ni jukumu letu sisi katika kuboresha ulimwengu katika kila njia ya kheri, kupanda mimea ambayo ina manufaa na sisi, na hili limesisitizwa kiasi kikubwa mno mpaka katika hadithi ambayo ameipokea Imamu Ahmad na Sheikh Ibn Baz akasema ni hadithi sahihi. Anasema kiyama kikisimama, wa fi yadi ahdikum fasila, na katika mkono wa mmoja wenu ana mtende mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema falyaghrisha, au pande ule mtende. Faida yake nini na kiyama kimesimama? Ibn Baz rahimallahu anatuambia hapa kuna himizo ya watu kuhimizwa katika kufanya matendo na kupanda na kuonyesha umuhimu wa fadhila za kupanda. Ndio maana ikahesabika mtu kuharibu mti ni katika ifsadi, na kila kosa ambalo linafanyika katika ulimwengu pia linachangia katika ifsadi. Ukiwa muongo unachangia katika ifsadi, ukiwa mfitinishaji unachangia katika ifsadi, ukiwa ni mwenye kuyaepuka mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam unachangia wewe ifsadi. Tunatakiwa sisi tuyakumbatie mafundisho ya Mtume, tunatakiwa tuweni mfano wa wale waliotangulia. Hivyo ndio tutapata saada katika ulimwengu. Hakika wakiamini mfano mlivyoamini, fakad ihtadaw, hakika wao wameongoka. Tunapata mafuhumu hapa mukhalafa ya kwamba laiti kama mtu atakuwa kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam na awe kinyume na Mtume na masahaba, huyu atakuwa amepotoka na atakuwa hafati mafundisho sahihi. Ndugu zangu katika imani, Muislamu katika maumbile namna alivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anatakiwa awe ni al-insanu ijtimai bitabi'ihi wala yastaghni an ihtikakihi bil akharin. Anatakiwa ni mtu awe ni mtu ambaye anaishi kijamii, anatangamana na watu. Hivi ndivyo inatakiwa Muislamu awe, na hawezi Muislamu kujitosheleza na mtu mwingine, hawezi kujitosheleza na mtu mwingine. Na katika watu wako na maumbile mbalimbali, lakini kwa ajili ya ifsad unatakiwa wewe uwe utasilihisha kila mmoja kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao watafikiwa kwa kuongoka itakuwa ni kheri kubwa na utakuwa na fadhila kubwa katika kuchangia. Na yule ambaye utashindwa kumuongoza, basi hiyo itakuwa hauna kosa lolote, bali itakuwa ni jukumu lake yeye mwenyewe. Wanadamu wako tofauti, wako wema na pia katika wema wanatofautiana. Wako ambao wametangulia katika kheri, wako ambao wako kati na kati, wako ambao wanadhulumu nafsi zao, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani, akiugawa mujtama wa Kiislamu ya kwamba watu katika mujtama wote watapatikana katika tabaka hizi tatu. Wako ambao wanakimbilia kheri, wametangulia katika kheri hizo, kimtajia kheri yeye ni wa mwanzo. Mtume anasema watu wawe hivi, ashakuwa. Mtume anasema Muislamu anatakiwa ajipambe hivi, ashajipamba. Mtume amekataza hivi, ashakatazika. Huyu ni katika watu ambao wametangulia katika kheri. Na kuna watu ambao wako kati na kati, na kuna watu ambao wanadhulumu nafsi zao. Aswali huyu huyu mara umemwona msikitini, huyu huyu mara utakwenda kumwona katika banda la video ankaa akiangalia usharati na akiangalia mambo ya kipuuzi, au yuko katika banda la video akiangalia mpira na swala ya mpita kuadhiniwa sa, lakini anataka kushuhudia timu yake ishafungwa, atakaone vipi watu watakomboa, asije akapitwa akiingia msikitini, akija timu yake ishakomboa akashindwa kuona vipi lishakombolewa vipi. Kuna watu wana maradhi katika jamii. Lakini je, wewe kama muslim unatakiwa uwe vipi? Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Anas bin Malik akituambia, kullu bani adama khata, kila mwanadamu ni mkosa. Lakini akatupatia tiba na ilaji ya kwamba hii si huja, la hujjata lahu fi dhalika wala mubarrira lilistimrari fi dhambi. Hii si huja kama mtu aingie katika makosa Wala si jambo la kumjuzishia kwamba yafaa mtu kuingia katika makosa, hana dalili ya hilo, bali anatakiwa kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, wa khairul khattaina at-tawwabun, na mbora wa kukosa ni yule ambaye mara moja urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala akafanya tauba. Bali Hasan al-Basri rahimallah anasema huenda mtu akapanda daraja kubwa kwa sababu ya kosa alilolitenda, na huenda mtu akapomoka na kuingia katika halaki kwa sababu ya kheri ambayo ameifanya. Tazama, vipi mtu katika mambo ya makosa anaweza kupanda daraja, na vipi mtu katika mambo ya kheri anaweza kupomoka na kuanguka katika mashimo ya moto. Akaeleza, anasema kuna watu wengine ukosea ikawa ni sababu ya majuto na ikawa ni sababu ya kuweka azma ambayo haina shaka wala haina taraddud, hawezi akarudi nyuma katika maazimio hayo ya kurudi kwa Allah tabaraka wa taala, na ikawa ni sababu ya kuongoka na ikawa ni sababu ya yeye kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa taala kwa sababu ya kosa ambalo amelitenda. Na mmoja akaifanya kheri ni kheri katika dhahir, lakini ikawa ni sababu ya kumwangusha na ikawa ni sababu ya yeye kuingia katika hasira za Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya ile kheri ambayo ameifanya. Kwa sababu kheri hailipwi isipokuwa iwe imekusudiwa Allah tabaraka wa taala. Kheri hailipwi isipokuwa moyo wako uwe ni msafi katika kheri ile, hakuna anayekusudiwa mwingine isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa dauru yake katika mujtama atangamane na hawa watu kwa lengo la kuamrisha mema na kwa lengo la kukataza mabaya.